Wewe ulifukuzwa kazi, sababu gani zilipelekea wewe kufukuzwa kazi?
Ndio. Sasa sababu sikupewa kwa wakati
Wewe ulikuwa mfanyakazi au kibarua
mfanyakazi na mkataba wa miaka 8.
mwenye mkataba wa miaka 8?
Ndio,
Kwa hiyo mfanyakazi mwenye mkataba wa miaka 8 anafungiwa geti au anafukuzwa kwa mujibu wa sheria za kazi?
kwa mujibu wa sheria za kazi.
Kwa hiyo ukafungiwa geti, ikaendelea nini?
Ndio. Nikaenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya baada ya kuambiwa kwamba nyie mnatishia na mkuu wa wilaya, nendeni sasa, lakini hamwezi kushinda popote ndani ya mkoa wa Mwanza, hamwezi kushinda. Nilitamkiwa ofisini. Basi nikaenda kulalamika, mkuu wa wilaya akaniambia niende wapi? Idara ya kazi. Nikafika idara ya kazi, akaniambia bwana, tatizo Nyanza Road ni wakaidi, tukiwaita hawaji, na kuna kesi ziko huko chini zimejaa, zimerundikana. Nikarudi kwa mkuu wa wilaya. Nadhani mkuu wa wilaya aliunda kamati ya kushughulikia swala langu, lakini nikarudi akaniambia nenda idara ya kazi.
Mwaka gani huo?
Mwaka huu mwezi wa
Wewe ulifungiwa ofisi yako mwaka gani?
3
Mwaka huu mwezi wa 3.
ndio nilizuiliwa kuingia kazini.
Kwa hiyo ulienda idara ya kazi uliambiwa nini?
Idara ya kazi walisema bwana, Nyanza Road ni wakaidi, tukiwaita hawaji. Mimi nilichokiweza kulalamika mbele yako, stahiki zangu za kazi, mshahara wangu wa miezi miwili, mwezi wa pili na watatu sikupewa, wakati nafungwa wananizuia kuingia ndani. Kiinua mgongo miaka 8.
Naitwa Josephat Bwenge, lakini mheshimiwa, labda cha kusema huyu bwana anachoongea ni uongo. Ni kweli, na ndio maana hata wewe unavyomuuliza mheshimiwa kwamba uliondokaje kazini anashindwa kukueleza ukweli, lakini kimsingi huyu bwana aliumia kazini, alikuwa kwenye mradi wetu huko Tarime aliumia na alianguka na gari Wataboza, akaumia kichwa, tukamtoa kule tukamleta Bugando. Lakini wakati wote ambao anauzungumza tulikuwa tunamlipa mshahara na tulifanya kwa utaratibu wa likizo ya ugonjwa, kwa sababu likizo ya ugonjwa inaelekeza kwenye sheria ya kazi kwamba siku 63 atalipwa mshahara kamili, siku 63 za kuunda zile siku 126 analipwa nusu mshahara. Asipoweza kutimiza majukumu yake automatically anakuwa ameacha kazi. Na huyu bwana kwa sababu alikuwa hawezi kuongea, tulimwacha, tulikuwa tukimuingizia mshahara wake. Lakini alipopata nafuu, tulikaa kikao na baadhi ya wafanyakazi, tukasema bwana, wewe uwezo wako sasa hivi hauwezi kufanya kazi, sasa utakaa, tutakuwa tukikulipa mshahara. Na tukamwonyesha kabisa ile sheria, tulimsomea mbele ya wafanyakazi wenzie. Lakini alikaa. Baada ya hizo siku kuisha, tulimwita tukamwambia, bwana, zile siku wewe kwako zimemalizika, sasa tunaomba uende kwenye ile kliniki, kwa sababu sisi wenyewe, kwa sababu alikuwa akilipwa mshahara, kuna siku alikuwa haji, siku nyingine anakuja kazini, lakini uwezo wake tuliokuwa tukimwona pale, hata wenzie aliokuwa akikaa nao wanasema huyu mtu hawezi kutimiza majukumu yake, sababu yeye ni dereva huyo bwana. Basi baada ya hapo yeye akasema mimi naweza kuendelea na kazi. Tukaitisha kikao kingine mbele ya watu, tukasema jamani, huyu anasema anaweza kuendelea na kazi, lakini nyie wenzake wenyewe wakawa wakishauri bwana, huyu hawezi. Lakini mheshimiwa, hata ungelikuwepo eneo la tukio kumwangalia huyu hali yake, kiukweli hawezi kuendelea na kazi. Sisi tukamwonyesha ile sheria ambayo inaeleza kwamba hizi siku huwezi kufanya kazi, baada hapo sisi na wewe tunaachana. Baada hapo huyu bwana akaanza kung'ang'ania mshahara, na tulimpa barua, alikataa kuipokea mheshimiwa, alikataa kuipokea, akawa ameondoka. Baada hapo akawa ameenda kwa mkuu wa wilaya, na sijui haya maneno ya kusema kwamba sehemu yoyote Nyanza tukishtakiwa, sijui anatoa wapi na nani alimtamkia, lakini sisi kama viongozi wa Nyanza hatukuwahi kufanya hivyo. Na mheshimiwa, iliundwa kamati na mkuu wa wilaya Nyamagana, alikuja kwa swala la huyu huyu bwana, wakaja wakatuuliza, tukawaeleza nini kimetokea, wakasema kama anakataa hiyo barua mpeni. Tukampa barua ya pili akaikataa, na afisa kazi analifahamu hilo geti alikuwepo. Tukasema tumempa barua ameikataa tena.
Kwa hiyo baada hapo mheshimiwa ndo akawa ameondoka, na hilo swala sijui la ukaidi tuliitwa kwa afisa kazi kwenye swala lake tukamweleza, na pia ile tume ya mkuu wa wilaya ikiongozwa na afisa kazi walikuja tukawaeleza swala hili. Kwa hiyo zaidi hapo mheshimiwa, hatuna majibu mengine.
Afisa kazi taratibu na haki na stahiki zake yule bwana alipata hakupata kwa mujibu wa sheria za kazi na ajira?
Hapana, hakuzipata, na kwa sababu hiyo tulimshauri aende akafungue mashtaka CMA ili athibitishe hayo madai yake na kuyapata, maana tayari kumeshakuwa kuna mgogoro, hatuwezi kushughulikia tena. Kama kuna mgogoro, sisi tunashughulikia mahusiano kazini. Kama kuna mgogoro tayari tunawashauri kwenda kufungua kesi CMA aliyeleta malalamiko.
Hapa mimi sio mahakama, kwanza itakiwa ijulikane.
Na
Hapa ni kama vile rais anaposema kuna 4R, 4R. Mojawapo katika 4R inaitwa nini? Reconciliation. Sasa mimi ninachofanya ni kusikiliza kama haki yako imedhulumiwa, ni kusimamia upate haki yako. Kama kuna sheria hazikufuatwa, ni waelekeze wafuate sheria. Sasa kwa kuwa jambo lako lilishatolewa uamuzi, na uamuzi mzuri ni wewe kuwafikisha hawa watu kwenye baraza la usuluhishi. Kwanza fuata utaratibu huo, kwa sababu ndio utaratibu wa kisheria utakaokuwezesha wewe kumaliza mgogoro na mwajiri wako. Kwa sababu hapa kwangu mimi, hata hao waliokuja wanasheria waliokuja kujifunza, kuna kitu kinachoitwa alternative dispute resolution, ili kuipunguzia mahakama mzigo na kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Viongozi wa kisiasa tunaweza kuwaita watu tukawapatanisha, tukawasuluhisha, wakiridhia upatanisho wetu tunaandika sasa kisheria kwamba jambo hili tumelimaliza. Kwa hiyo pande mbili zimefanya nini? Zimekubaliana. Lakini hapa mimi leo naweza nikatoa uamuzi, lakini kama upande mmoja hautakubaliana na uamuzi wangu, upande ule unao haki ya kisheria ya kwenda wapi? Mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo cha mwisho kwenye nchi kinachotoa nini? Haki. Kwa hiyo mimi nawauliza bana, mmekuja mbele yangu, ndio mimi nitatafsiri sheria inavyosema, halafu nitasema uamuzi wangu ni huu, kiasi kwamba yoyote hata akienda mahakamani kunishtaki hawezi kupata faida, kwa sababu nimezingatia sheria za nchi. Sasa wewe ukianza na kubishana na yule kwamba huko mtaani wanasema ukienda Nyanza Road wana kesi nyingi, huyu bana mimi nimefanya hivi, mimi nimekusikiliza hapa kwa muda mfupi, lakini baraza la usuluhishi CMA litakusikiliza, utapeleka ushahidi, nyaraka, hata mwezi mzima. Lakini mimi hapa siendeshi kesi, kwa hiyo sina muda wa kukusikiliza wewe mwezi mzima. Nilipolisikiliza jambo lako, ili haki yako uweze kuipata, wewe ni lazima swala hili la mgogoro wako na Nyanza lipelekwe kwenye Tume ya Uamuzi na Usuluhishi inayoitwa nini? CMA. Uhalisia ni kwamba kuna mgogoro baina yako wewe na baina ya Nyanza Road, na kwa kuwa mgogoro huu unatokana na swala la kazi, mgogoro wote mahala pa kazi, serikali imeanzisha taasisi, chombo cha kushughulikia chenye wataalamu kinachoitwa CMA. Taasisi ile katika huu mkoa, mimi ni kiongozi wao pia. Ukiniletea malalamiko kwamba taasisi haitendi haki, ninao uwezo kutumia vyombo vingine kuchunguza, nikamjulisha waziri mwenye dhamana anayesimamia vyombo hivyo. Huyo mwenyekiti wa hiyo taasisi akaondolewa, akawekwa mtu ambaye atasimamia haki za watu. Kwa hiyo fuata ushauri wangu.
Sawa. Naomba.
Kiini cha madai nilikuwa niko mpangaji wake. Hiyo nyumba ilikuwa mbovu sana. Hela zingine nikawa nimeshamlipa, zingine akasema ikarabati hiyo nyumba, kishaimaliza Utaendelea kuishi mpaka hapo itakapoenda kuisha.
Kwa hiyo ulimlipa shilingi ngapi na ulikarabati kwa shilingi ngapi?
Nilikarabati kwa milioni 1 na zingine nikawa nimempa milioni 2, zikawa milioni 3. Hapo hapo akaniingizia wazo akasemaje, ila hii nyumba naiuza, ungekuwa una hela uinunue tu milioni 5. Kwa hiyo hizo milioni 3 imebaki milioni 2.
Kwa hiyo nyumba yenyewe ya ukarabati ni milioni 3, lakini kuiuza milioni 5.
Zingine nilimpatia keshi hizo milioni 2. Ya makarabati ilikuwa ni milioni 1. Mwisho wa siku akaniambia hii nyumba nikuuzie tu, maana ilikuwa ya mke wake mdogo ambaye tayari walikuwa wameshaachana naye. Umeona, na tayari iko Nyamalango huku Swea.
Iko wapi hiyo nyumba? Ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vitatu.
Kwa hiyo wewe ukakubali kununua.
Nikakubali kununua kwamba hiyo milioni 2 iliyobaki na nusu nitailipa mwezi wa 12.
Ulikuwa unaandika mkataba naye,
Tulikuwa tumeandika mkataba.
na huyu mzee mlipouziana nyumba ya milioni 5 mkaandikishana
Tuliandikishana kwa mwenyekiti ambaye sasa alishafariki, ila nakala ninazo.
kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Mwisho wa siku sasa si watu wakaanza kuniambia kwamba ulijichanganya, huyo mzee ni tapeli na hii nyumba utakuja kushtukiwa tu ana mwenyewe tena nyumba ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikasema basi mimi sio sinunui tena. Tukaandikishana kwamba sinunui tena, hiyo hela iliyobaki mimi nikae kama mpangaji tu kwa mwezi 30,000 mpaka pale itakapokuja kuisha.
Hiyo milioni 3.
Wakati huo mimi nijipange tu kidogo kidogo, nitafute hela ninunue sehemu nyingine ya kufanya hivyo. Yaani hata mwaka ukupita akaja akasemaje, kodi yenu imeisha, mnatakiwa muondoke. Mimi nilikuwa naishi na babangu hapo, ana kliniki, amekuja kutibiwa, si ni wa Tabora, amekuja kutibiwa Bugando. Kwa hiyo kila mwezi lazima akaone hospitalini Bugando. Kwa hiyo nilikuwa naishi naye pale. Mimi sikuwepo, nikakuta tu message amesema mzee Magemba amekuja, amesema kodi imeisha, muondoke. Nikasema imeishaje? Milioni zote hizo imeishaje? Watu wakaanza kusema sisi tulikwambia huyu mzee ni mtapeli.
Si mkataba umesaini?
Ndio sasa
Uliposaini mkataba, kwa nini ukaenda kuuza nyumba mara ya pili? Huo si utapeli? Kwa nini uiuze wakati wewe unajua hawa wapangaji wana mkataba na yule anayekudai? Kwa nini uiuze nyumba bila kumshirikisha yule Rosalia?
ile nyumba mpaka sasa huyu analipa kodi, hatujawatoa.
Kwa hiyo umeiuza, lakini uliyemuuzia hakusanyi kodi.
Niliyemuuzia tukakubalia kama bwana kuna hii sasa, hebu huyu mtu akuta anafanyaje, anachukua hela kidogo kidogo, wakati tutatafuta
Mpaka muda gani? Milioni 3 kwa hii 42,000 ukiigawa ni miezi mingapi jamani?
haiko huko sasa kwenye milioni 3 itakuwa 1.5.
Iko shilingi ngapi? Kwa hiyo 1.5 ndio deni lake sasa hivi.
Yeah.
Sasa wewe nyumba ulipo, kwa nini umechukua milioni 5? Kwa nini usingechukua milioni 1.5 ukampa huyu mwanamke akaondoka?
Huyu mwanamke mimi simtambui
Kama umtambui, mbona ulisaini naye mkataba?
kwa sababu mimi ndio maana nikasema kama labda hiyo ndio kwa sababu ya mamlaka, lakini mimi naye mtambua ni bwana yake.
Uamuzi wangu sasa ni kwamba huyu mzee huyu na yule mdai na mdaiwa na mnunuzi wa nyumba serikali ya mtaa ambayo ilishuhudia haya makubaliano na Renatus watakuja hapa siku ya Jumanne. Watakapofika hapa, kwa sababu huyu mzee anao mkataba ambao bado ni validi wa kwamba wale wapangaji waendelee, huyu bibie aendelee kukusanya kodi mpaka pale milioni 1.5 itakapofikiwa. Kwa hiyo sisi tutasimamisha umiliki wa nyumba kwa mnunuzi mpya mpaka pale huyu muuzaji ambaye amemuuzia yule kitapeli atakapokuwa ameclear mkataba wake na nani. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu endapo mwananchi anafika hapa, endapo mwananchi amefika kwa mkuu wa mkoa akalalamika kwamba hakutendewa haki, ameonewa, mkuu wa mkoa angeweza tu kusema Jambo hili nenda mahakamani kafungue kesi ya madai. Lakini kwa kufanya hivyo hatumsaidii mwananchi, lakini pia tunapelekea mrundikano wa kesi mahakamani bila nini? Bila sababu za msingi, kwa kesi ndogo ndogo za namna hii. Kwa hiyo serikali inatutaka sisi tufanye kitu kinachoitwa Alternative Dispute Resolution, ADR, kwamba hapa tunafanya reconciliation badala ya hawa watu kupoteza muda wa miaka 3 mahakamani. Jambo hili tunaweza kulimaliza kwa kutumia Alternative Dispute Resolution, ADR. Badala ya kila anayekuja hapo mwambie aende mahakamani. Nini kazi ya uongozi? Kwa hiyo hicho ndicho kinachotufanya tuwasikilize kwa umakini na kumaliza jambo hili kwa muda mfupi. Jambo hili likienda mahakamani litatumia mwaka mmoja miezi 6, lakini kwa Alternative Dispute Resolution tutamuita mnunuzi wa nyumba, tusimamishe haki yake kwa sababu ametapeliwa na mdaiwa, kwa sababu mdaiwa anao mkataba halali. Kwa hivyo huwezi kununua eneo ambalo, kwa hiyo yule mnunuzi alikuwa misled na nani? Na mdaiwa. Kwa msingi huo ukweli akishaujua na mkataba una prevail, haujavunjika, ni lazima mkataba utekelezwe. Kwa hivyo yule mnunuzi aliyetapeliwa anayo haki ya kumsue yule aliyemtapeli, kwa sababu yule mzee wakati anafanya haya alikuwa anajua kwamba ana nini, ana mkataba unao exist. Sijui kama umenielewa nyinyi wanafunzi.